Hivi yani nataka kujirusha, nashangaa the neighbors are like, "Hey, vipi, mnafanya nini?"
Unafanya nini hapo?
I was like, sasa nikabidi nivuke kwa sababu I didn't want them to, na mama kitu kimoja mama hapendi. So that's why I'm nervous. Hakuwa anapenda mimi kushare vitu vya nyumbani kwa mtu yoyote. So I've always hide things by myself. So najaribu kuficha mtu asijue what's going on inside. So wakati walikuja kunitafuta I was like, ah, nilikuwa navuka, nisema na nilikuwa nacheza, nilikuwa najaribu kuangalia tu urefu ni nini. I was like, hapo nilikuwa nataka kujirusha, yani nilikuwa nimechoka.
Walikuwa wanataka kujiua.
I was tired that day. So kumbuka this is not just first time, yani my whole childhood tangu 5 years.
Yeah. Na imagine mtoto wa miaka 10 amechoka na maisha, tafsiri yake, okay?
So that time I was like, nilikuwa kama miaka 12 au 13 because my teenage form one. So yeah, that was my first attempt. Second attempt ilikuwa nikiwa sasa na miaka 21.
Mzima hapo.
So baada ya form, wakati nilikuwa form 5, I mean form 4, nilianza kupata matatizo. Just in my secondary school, nilianza kupata matatizo ya kifua na I faint for a while and a burn after ni kama my heart is ripping off. So mama akanipeleka hospitali tofauti tofauti, wanasema hamna shida yote, wakapima moyo, wakapima kifua, hamna kitu. So baadaye wakaona kwamba maybe anajifanya au she's pretending. Baadaye kuna mtu sijui ndo alimadvise anipeleke kwa psychologist. So in my lifetime kipindi hicho I had like three psychologists. Mmoja kutoka kanisani, mwingine hospitali, mwingine alikuja tu as I think alisikia if she can help out. Na kwa wote ambao walikuja ndo walitoa wali explain kwamba when mtu akiwa na stress au depression for a long time na hana jinsi ya ku release, kuna jinsi mwili ina, it's because it's under too much pressure itself ina manifest in that way.
Okay.
Kwa hivyo unakuta watu unaumwa kweli, lakini it's here kwa sababu it's a lot of pressure.
Yeah.
So nilipewa dawa and everything, but na hapo ndo nilipomwambia mama vitu vingi ambavyo tangu utotoni nilikuwa napitia and kabisa ndo namuexpress kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimekaa kimya. So nilidhani kwamba atabadilika, lakini pale pale, yani tulikuwa tuna very not good relationship. So kitu hicho kilikuwa na nyuma kwa sababu kama nilikwambia before, sikuwa naelewa this fact kwamba naye pia ni victim. Kwangu mimi kipindi kile nilikuwa dhani kwamba basi tu, yani ananifanya makusudi, yani anipendi, maybe hata sio mamangu.
Yeah, mama anipendi.
So ndo the second attempt nilichukua kisu. At that time nilikuwa nyumbani, yani tu naishi kwenye nyumba moja, lakini sitaki kumwona mama. Nikimwona mama nachanganikiwa. Ndio maana I was taken to a psychologist. Nilienda in the kitchen, kuna kitu aliniambia ilinivuruga akili. I was like, you know what, I'm tired. Basi naomba tu niondoke. If you can't leave me, naondoka. Kaenda kitchen kuchukua kisu. That's when my brothers were holding me kabla nifike. Nilikuwa nimeshafika kabisa, lakini ndio walikuwa wananishikilia my three brothers. Na mpaka sasa hivi kuna mdogo wangu juzi alikuwa ananiambia, remember kidole yake yani kama ime dislocate. Sema this is the day ulikuwa unataka kujinani. I still have this because kuna jinsi nilimgonga like trying to take them out.
Okay. Ulikuwa unataka kufanya nini? Like najaribu kuingia kwenye mindset ya kwako wakati huo, kwa sababu ile ya kujirusha mtu anaweza akaelewa na labda umri wako, lakini tunazungumzia msichana wa miaka 21, ni binti huyu mkubwa tu anataka kuchukua kisu ajichome. Maana yake ni kwamba ni nini ambacho ulikuwa una feel ili tuweze kuingia kwenye mindset ya mtu anayefikia sehemu sasa anataka exactly, nataka ile feeling ni nini unahisi kwamba huna maana, unahisi ni nini, unajisikia hadi kwamba naenda sasa pale,
Aha. Well, and that yeah, kwa sababu nilikuwa na no, unajua kuna maumivu ya mwili, sawa, ambao unajua kwamba nimejiumiza hapa, maumivu ni hapa, lakini maumivu ya moyo mpaka sasa hivi my whole body is going against me.
uogopi kisu, hamna zile hofu za kibinadamu.
Wanadhani, wanaambiwa kwamba oh, anaweza kujifanya, and I felt like I'm misunderstood. Nilijisikia kwamba first of all hakuna mtu duniani anaelewa what I'm going through, na wanadhani kwamba ni I'm just being dramatic. Ya pili, I felt like nimepigwa, yani vitukio after vitukio, vingine siwezi kasema, lakini tangu yani nimepata vitukio vitukio vitukio, Sioni hope, yani nimechoka, sitaki kuishi. Kuna maumivu ambayo ninayo sijui iko wapi, lakini inani affect vibaya sana na siwezi kupata msaada. Najaribu kupata msaada but sipati. Mama hanielewi, unaelewa? The first person ambaye nilikuwa nategemea kwamba anaweza kaelewa, kwa sababu tumepitia wote, anajua vitu vyote ambavyo nimepitia, na namwambia kwamba nimepitia hizi hivi na hivi sasa hivi.
Akuelewe, yeah. Na anajua by the way ulikuwa unapitia na kuona.
Kuna vitu vingine ambao hakuwa anajua, lakini baada ya psychologist kusema kwamba kuna vitu ambavyo unaficha au hujazungumza, you have not shared with anybody, ndo zinakuumiza. So that's when I had to tell mama all my trauma. So sasa nilikuwa nadhani baada ya kumwambia atanielewa na atabadilika, because some traumas are from her, kama nilivyosema jinsi alikuwa a little bit violent on me, lakini naona niko pale pale, yani kama anani blame or something. Kwa hivyo I was like, basi naona labda uwepo wangu ulikuwa by mistake, labda uwepo wangu unakuwa hasara kwa watu wengine, for my brothers. Hata jinsi ambavyo nilikuwa walikuwa na, yani kakangu ndio alikuwa ananihudumia, sitoki nje ya chumba. So nilikuwa na kwamba first of all mimi ni kama hasara fulani ambao nimekuja by mistake and I'm just harming other people.
Okay,
Cha pili, I'm not me understood.
najaribu kuielewa Angel, nikikuangalia sikuoni kama ni mtoto ambaye umewahi kuwa mjinga kwenye maisha huko nyuma, mjinga sana, yani ulikuwa ni smart, yani hamna namna ambayo mtoto fulani wa aina fulani anaweza akamtoa binti nayemjua hivi. Tumeshaongea vizuri, muonekano wako you're beautiful, una tatizo lolote la kimwili na nini? Ni nini ambacho hiyo negative energy ilikuwa inatoka wapi mama kutokukupenda? Ulihisi kitu spiritual?
Ndio, na ndio maana nasema vitu vingine siwezi kazungumza, lakini okay, hiyo kipindi walinipeleka, so baada ya hiyo wakanipeleka kanisani wakidhani kwamba nina mapepo.
Okay.
That time when the first suicide attempt. So walivyonipeleka kanisani wakidhani na mapepo, actually I didn't have any, but somebody else had, lakini siwezi kazungumza about it. But ndo hivyo.
Ukaambia una mapepo. It's Africa.
Yeah, niambiwa na mapepo kwamba it's not normal. Obviously anakuwa mapepo, mpeleke kwa mchungaji fulani, atamwombea, anatoa mapepo all the day. Yani anajulikana sana kipindi ipo tulikuwa Mwanza, kwa hivyo kuna mchungaji fulani alikuwa anajulikana kwa kutoa mapepo, ndo akanipeleka hapo. Lakini baada ya kuniona mchungaji aliongea na mimi, kaniuliza maswali mawili matatu, kaniangalia, kaniambia toka nje. Toka nje, ndo nashangaa somebody else is being dealt. So at least it confirmed kwamba clearly sikuwa na mapepo, but ilikuwa more mental na maybe kulikuwa na force fulani ambao I was feeling that I didn't want, nilikuwa nanivuruga akili. So yeah.
Third time unajaribu kujiua.
Third time baada kipindi hicho sasa, wakati the one that I've said, mama, she was unemployed. Alikuwa okay, we were actually doing okay, and then something happened, she was unemployed, hakuwa na kazi. Wote ilibidi tukae nyumbani bila kwenda shuleni. At that time I was supposed to go to college. So kuna mchungaji mmoja kanipa kazi kwenye hii kanisa ambayo tulikuwa tunaenda, kanipa kazi ya kukaa yani kusaidia watu ambao labda wameokoka, kuwaita jina lao, I mean, kuwapigia simu, kuwakumbusha kurudi kanisani, nini nini.
Kwa ngoja nipate picha. Mary akawa binti wa kanisani, lakini kilichosababisha ni kwa sababu hali yake ya kisaikolojia ilitengeneza mazingira watu wakaamini ni mambo ya spiritual. Kwa akawa binti wa kanisani. Okay?
By the way, ilikuwa kanisa nyingine.
Okay.
Kwa sababu hiyo what happened,
Lakini maana yake kukaribiana na kanisa na kuishi hivyo ilitokana na hali yako somehow.
exactly, na ndio maana mi ni mtu spiritual sana, kwa sababu kwa kipindi hicho nilijua hakuna mtu mwingine anaelewa, ni Mungu tu. Kwa hivyo nilikuwa namweka Mungu juu baada ya kwenda kwenye kanisa nyingine, kwa sababu mchungaji alikuwa anasema yani for the first time, kwa sababu mara nyingi tukiona wachungaji unaona kwamba utaombewa na mchungaji, lakini this mchungaji hakunishika wala nini, alisema tu mna uwezo wa kujiponya wenyewe kwa uwezo wa Mungu, you just pray for yourself, sio lazima mtu akuombee. So that thing kind of helped me kujua kwamba oh, kumbe nina power, kumbe nina uwezo wa by myself, I don't need anybody. So hapo ndo nikaanza kuwa very spiritual na try to work with myself na vitu ambavyo vinanisumbua. So that's why nikajikuta wote familia yangu yote tulikuwa kanisani, tulikuwa tunahudumia. So kwa kuhudumia na mchungaji kuona jinsi ambavyo our family was a little bit not okay, mama hamna kazi nini, tulikuwa tunahangaika kidogo. So nikapata, akanipa kazi hiyo At least nipate hata some meals, hela ya chakula nini, support kidogo. So mwanzoni nilijiuliza kwa nini, why me? Because I know, sawa, lakini why me? Na my three brothers, mama, mbona mama angepewa kazi wakati she's just at home? Baadaye ndo nikapata jibu ambao jibu haikuwa nzuri sana. Apparently,
Let me guess, mchungaji alikutaka.
yeah, he wanted to take advantage of me. Na I noticed that kwa vitu ambavyo alikuwa anafanya at the office. And this is something I think hata my family back then sikuambia. I think this is the first time wakisikia ndo tajua. But I never told anybody, just my friend.
Okay. Kidogo sana. Ni nini alikuwa anafanya mfano?
Just sometimes anaita ofisini na anajifanya kwamba ananiombea, anauliza how are you, naomba nikuombee, but the way ananiombea it's, I don't want to say in detail, but it's not good. Unajua kabisa na.
Okay.
But kwa sababu this has been my life over, it's not my first time going through this thing. I just freeze and I don't know what to say. Sana sana kwa mtu ambaye ulikuwa unamheshimu sana, no, yani ndo alinipa hope na anaona anawapa watu hope sana sana.
Na ndio hope pekee ulikuwa umepata.
Mamangu alikuwa anampa hope at that time. Mama pia alikuwa ana battle some things and is trying to be spiritual. Kwa hivyo ndo hivyo. So
Ikakuondoa na kupeleka sehemu ya tatu ya kujaribu kujiua.
exactly. So hiyo ndo I think my hope was spiritual. Na when this thing was happening, kurudi nyumbani pia nilikuwa na shida tena na mama na nijaribu ku explain myself, lakini yani naona kwamba hakuwa ananielewa. Alafu kuna kipindi nilikuwa narudi, niwakumbuka kanisani, this is what I'm going through. Narudi nyumbani, tulikuwa tunaishi na one of my cousin, ananiambia kwamba bwana nyi, yani it's so weird, yani nashangaa vitu katika hii nyumba. I'm like, what's up? Akaniambia bwana, nimesikia kwamba eti familia yako sana sana mama anaogopa kula chakula chako, nadhani kwamba utampoison. Because that time they were all treating me weirdly, yani sio kule kuongea vizuri, yani ilikuwa just weird.
Kwa hiyo connection ile kanisani, ile sorry, kanisani wewe kuwa kanisani na mama kuwa kanisani at some point haikuwarudisha pamoja bado.
So kusikia hiyo, it was like, no, actually it was even breaking us down more.
Okay.
Nikiangalia vizuri, that was the worst time that I was with my mom. Yani relationship haikuwa vizuri sana.
Okay, so
So hiyo ndo when I saw that and jinsi ambavyo my family was back then, na napambana na vitu vingine after na bado nakumbuka nilipotoka, unaelewa? So I was like, okay, I'm done. Baada ya one service nikakimbia, yani ni kama nimetoroka out of it, kwa sababu wote tulikuwa tunaenda kwenye gari after tuende nyumbani. Nikatoroka nikapanda, this is something nilikuwa nimepanga one week before kwamba naenda Lake Victoria. At that time nilikuwa Mwanza, kwa hivyo naenda kwenye beach pale lake, naweka labda kama ni jiwe kwenye mguu after nijirushe, as just drown, let me just drown, that's what I wanted.
kabla tujaenda kwenye sehemu ya nne ya ulivyojaribu Mary, ya kwanza naelewa ulikuwa mtoto na ilikuwa ni gorofani, kwa hiyo ulipanda ni rahisi. Ya pili ilikuwa ni kisu. Hai, hizo jinsi ya kujiua unakuwa unapata yani sijui.
Ya kwanza na ya pili was immediate, it was just
Ya kwamba kisu unajua kilipo. Lakini hapa maana yake ulikuwa na umri gani?
So hii ya tatu naonekana kwamba I was looking at kama 22.
Kwa ni mwaka mmoja au haikuwa mbali sana tangu?
Yeah, haikuwa mbali sana na hiyo, yeah. So that's why bado nilikuwa bado sio vizuri, bado naendelea kuhangaika na vitu vingine nakuta huko.
Yeah. So ukaenda Ziwa Victoria unataka kuji.
So yeah, nikakimbia, it was like jioni hivi kama saa 2, saa 2. Kufika kule nilifika kama saa 3. Saa 3 nilikuwa nasubiri kwa sababu watu sehemu ambao nilikuwepo watu walikuwa wamejaajaa kidogo. So it was not unusual that day kwa sababu najua nilienda hapo kwa sababu najua watu hawakwangi wengi vile. Nasubiri, nasubiri muda uende kama saa 11 nikajaribu ndo najipeleka kule karibu na coast. So this place was like ilikuwa kama somewhere steep, hamna, sio hivi, ipo hivi kabisa. Kwa hivyo kuna wall. So nikidumkia hata kama nitajitahidi kushika kitu sitaweza. So that's why nilichagua eneo hilo.
Kama imeeleweka vizuri, kama unaifuatilia hii, inatupa kitu kingine. Huyu mtu ameenda Ziwa Victoria, amesubiri, anajua anakwenda kufanya nini, kujiua. Amesubiri kwa muda fulani ili jambo fulani litimie. Kwa maana yake ni nini? Inatufundisha kwamba mtu anayetaka kujiua hata umpe muda gani, kama hakuna mtu aliyeingia hapa katikati ama chochote, atajiua tu. Kwa hiyo huenda inaanza
Atajiua tu. Yaani after naogopa yule ambaye anacheka cheka kwa Kwa sababu afadhali hata kwangu mimi walikuwa wanajua kwamba kuna shida, lakini hawajui how serious. Sidhani kama wange imagine ningefanya hivyo, lakini walijua kwamba because tayari nishajaribu ku mbele yao, wakasema like So that's why wakaanza kunitafuta. But yeah, it's that kwamba mtu akiwepo kwenye hiyo hali, yani tena unasubiri na unaandika niliweka kabisa time o'clock, alarm o'clock, kwamba muda ndo huu.
Kwa umesubiri na subiri ili nijiue, waondoke wale watu.
Muda kama saa 10, saa 10, saa 5 usiku. It was like, so wakati nilikuwa naenda hapo tu kwenye ndo naangalia hapo maji, watu wameanza kupungua kidogo.
Nini kikatokea?
Yani just as ndo naanza kutafakari like okay, this is, ndo najaribu hapo najiandaa, nasema my last prayer, sababu kipindi kile unajua kwamba ukijua utaenda wapi, in hell.
Yeah, kuzimu.
So it's just unaomba tu msamaha and everything, unamaliza and then unamalizana na Mungu.
Uogopi kuzimu maana yake muda huo. Yaani yale mawazo ya kanisani unavyoogopeshwa haipo tena.
Yani heri nikae kuzimu kuliko kukaa duniani at that point, because maumivu ambayo nilikuwa napata ni from very close people, watu ambao nilikuwa nategemea wao ndo watanisaidia. Unajua mtu jirani, I mean, mtu stranger akija kwako, yani mtu ambao umfahamu, ghafla tu anakuumiza, haitakuuma kivile, lakini mtu ambao umekuwa naye, umetoka kwake na umekuwa naye long time, mtu ambaye unategemea you're safe, huyu huyu ndo anakuumiza, unaelewa?
I understand you. Nakuelewa Angel. Yeah.
So it's like, ah, come on, this is not normal, labda mimi ndo tatizo, unaelewa?
Sure.
Na kipindi kirefu nilikuwa dhani mimi ndo tatizo, na ndio maana many times I wanted to kill myself because I thought maybe mimi na shida, kwa sababu nikiongea na mama nasema, "Ah, we mtoto una shida, sijui ni nini, una matatizo, unanipa stress, unanipa pressure." So I was like, maybe na matatizo.
Miaka 21 ya 22 utakuwa umeshapata labda boyfriend somewhere, somebody to talk to. Kukuwa hakuwepo.
No, kipindi kile sina muda, nina stress za kutosha. I had a problem kipindi hicho na wanaume from my history mpaka sasa hivi, what I was going through in church. So muda wa boyfriend ndio siwezi, yani kichefuchefu, hata nikimwona mahusiano, yani ilikuwa kama kichefuchefu kwangu. It was the result of my pain.
Kwa hiyo kwa ni maisha yanayokuweka mbali na kila msaada, kila potential msaada.
Kila msaada, yani that is the worst, because when suicide, loneliness is what hurts. Yani loneliness ndo kitu ambacho kinaua watu wengi. Ningekuwa na hata mtu mmoja wa kumtegemea kwa kipindi hicho, maybe singekuwa na mawazo, ningekuwa nimechill, lakini I had no at that time, sikuwa na mtu yoyote.
Yeah, I understand you. I can feel you, Angel.
So
What happened kwenye unataka kujirusha?
ghafla kuna a guy who came, kwa sababu aliniona nimesimama muda mrefu sehemu hiyo, ndo akaja akaniambia, "Dada, mambo." Sijui alikuwa anajaribu kuni approach kweli au aliona kwamba nina shida, ndo akaanza kuzungumza nami. Hapo nilikuwa nimesimama bado tu naangalia hapo nalia. So nikasema kuona machozi yangu atajua there's something, and then ataanza hiyo conversation ambayo mimi sitaki. So I was like, lakini the guy akaendelea kuzungumza tu na mimi, vipi, ni nini. So at that time mimi wanaume, yeah, kwa na mimi sijui, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimevaa lens fulani ya maumivu ya in that, so mwanaume yoyote naona tu the threat.
Kama anakutongoza hivi.
So kwa kipindi hicho sijui kama kweli alikuwa anajaribu kunisaidia au alikuwa anajaribu, kwa sababu aliniona nikilia vibaya sana.
Lakini alichokuwa anafanya wakati huo ni kukutongoza. Alikufuata, yani alimuona msichana amfuata
Alikuwa anajaribu kuniuliza kwa nini nalia na kwa nini nimesimama, ya na kwa nini hadi sasa hivi nipo hapo peke yangu.
Kama anajali situation yako. Yeah, okay. Yeah. Okay. Sasa hiyo ni muda wa saa ngapi?
Kwa hivyo alikuwa ananiuliza maswali nyingi kama saa 5 hivi, saa 6.
Saa ngapi hiyo? Usiku.
Yeah.
Ziwa Victoria, eneo la juu.
Yeah. Kuna sehemu inaitwa, nimesahau. Kulikuwa na sehemu kama hoteli au, yeah, tena kuna steep slope, yeah.
Oh yeah, sawa, nimekuelewa. So ndio yule aka
Ndo akaja akaanza kuzungumza, akaniuliza maswali nyingi. Sasa jamani, mbona just talk to me. Nikamwambia na basi tu naumia, naumwa. Akasema, "Ah, jamani, basi nikupeleke hospitali nini." Nikaona hapo sasa, yeah, sitaki ni maswali after na kwa sema basi wacha tu nitoke, because tayari ashaniona na if anything happens obviously ataruka na yeye kunani. Sababu sikutaka kuwa na nilikuwa nataka tu peke yangu kwamba hapa hata mimi mwenyewe nikijaribu kujisaidia sina msaada yote, siwezi kujisaidia.
Ukuwa unataka mazingira ya kuokolewa.
Unaelewa?
Man, maisha yalikuwa yameshakuwa yani yalishakosa ladha kwako. Ukaokoka hapo four times ya nne ilikuwaje?
Ya nne ndo ilikuwa mwaka 2018 September, hiyo sitasahau kabisa.
Okay.
So this one was more dangerous.
This one was dangerous because nimejaribu three times. Nishajua kitu ambacho kinaweza kanifanya nisifanye hivyo. Kwa hivyo tayari nisha calculate vizuri kwamba painless, kwanza nika Google vizuri painless death and quick death.
Ngoja kwanza, uligoogle jinsi ya kujiua?
Yeah. Nilichukua kama wiki moja nikigoogle na nikipanga, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na rafiki yangu mmoja yani alikuwa rafiki yangu tangu sekondari. Kuna kipindi yupo, kipindi hakuwepo. Hata kipindi hicho the last suicide hakuwepo, yani kipindi hakuwepo sana. So sikuwa na mtu hata kuzungumza, lakini all the other time she has always been with me, alikuwa ananisaidia. So hii ya nne ambayo it was very dangerous ilikuwa kwa sababu hii ni baada ya Bongo Star Search. Nilidhani maisha yamebadilika.
Ngoja kwanza. Jamani, ni baada ya Bongo Star Search.
Yeah, mwaka 2018.
Jamani, huyu ni binti ambaye alikuwepo na kina Fifi, alikuwepo na kina ndo alishinda nani? Bongo Star, Kayumba ndo alishinda.
Kayumba.
Kwa baada ya yale maisha lilikuja kutokea tukio la kutaka kujiua.
Nilidhani baada ya Bongo Star Search kwamba things will be okay kwa sababu quick information, before Bongo Star Search, yani ndo naenda Bongo Star Search, the first nisemeje kama audition, mama mwenyewe kanipeleka, yani kanidrop na mdogo wangu, so I was like so happy kwamba oh, finally ananielewa. Nilikuwa na hiyo mgogoro mwingine wa career. She wanted me to do something, lordship different.
Different.
Like mimi nikamwambia I just want to do music, sababu tangu niwe mdogo, kipindi ambacho nikwambia utoto wangu kwa uzuri, only music. Music was my medicine all my life. Ninaweza
Na ndo maisha ya watu ya maskini wengi au watu wanaopitia mataabu nyingi ni muziki ya.
yani mziki, mziki kwa mamangu sijui kama angeelewa, but kwa mama yani mziki it's not just career. Mziki ni maisha yangu, it's the reason why I'm still alive, lakini hajui. So I was trying to persuade mama kwamba niache nifanye mziki.
Kwa hiyo Bongo Star Search alikuruhusu ukaingia.
Hiyo ya kwanza, lakini baada ya kumwambia kwamba itabidi niende Dar es Salaam for some few months or nini, hapo ndo akabadilika kabisa, akabadilika. Akanikana, akaniambia ukienda you're not, wewe sio mtoto wangu tena. Transport yenyewe ni Rebecca rafiki yangu ndo alinipa hela ya ndege ya kwenda Dar kwa sababu nilikuwa nimechelewa pia. So yeah, yani na nikatengwa, nilitengwa na familia yangu. My brothers were calling me, mbona unampa stress mamangu?
Unajua kuna mashabiki zako nakumbuka mimi nikwambia ukweli nilikuwa napenda unavyoonekana, napenda fact kwamba ulikuwa unafanya hip hop.
I was so stressed.
Kumbe kulikuwa kuna vitu
Yani Bongo Star Search hapo ndo nilianza kuwa na anxiety kupanda juu. Yani before ni kuperform nilikuwa natetemeka, yani natetemeka na kwa sababu hapo najua nimeacha nyumba hivyo. Mama amenikana kwamba mimi si mtoto wake. Nikifeli hapa nitaenda wapi? Familia imenitenga. Unaelewa? And this is my life, this is my dream, this is something I always wanted all my life. Kwa hivyo isipo nikifeli, I have nothing, nothing else. Hapo hapo the first day tunaenda sijui kufanya mazoezi or the second day, kuna mwalimu ambaye alikuwa anatufundisha mbele ya kila mtu, top 20 I remember, ananiambia Angel, yani sijui kwa nini hata upo hapa. I was like, what? Yani akasema yani nilihangaika sana na majudges kuambia kwamba hamna kitu, yani usiwepo, lakini majudges ndio walikupambania sana. Kwa hivyo na hapo ndo nimeingia sasa hapo 20.
feel you.
I was stressed. Hapo nilikuwa naongea na Fifi sometimes, Kayumba, au ndo at least nikiwa na stress kidogo nazungumza nao na we talk about our life and everything.
Lakini sidhani kama walikuelewa kwa ukubwa huo pia.
Lakini sidhani kwamba walikuwa wanaelewa my history, but I was just trying to be okay by kusocialize. So yeah, nilidhani kwamba maisha yatabadilika.
BSS ikaisha ukaingia kwenye ilikuwa tano bora zile, ulitoboa sana.
Yeah, na hapo ndo Bongo Star Search nikapata pia hela kutoka chuoni. I did so well. Hiyo chuo nilienda tu basi kuachana na stress nyumbani. Yaani hata kitu ambacho nilikuwa nasoma sikumbuki sasa hivi. Sijui kwa nini nilifaulu kiukweli. I just loved school. Nilipenda shule kwa sababu inanifanya niwe busy, akili yangu na concentrate kwenye masomo kuliko kwenye maumivu. So that's why I was really concentrating and vitu vinaingia kweli. Naelewa?
You're so strong.
Because I'm blocking my emotions.
Yani you're so strong, Angel. Kwa jinsi ambavyo umepambana na okay, so Bongo Star Search mama ameshakupokea, kila kitu kimeenda sawa.
Na baada ya kushinda nani, nikampa mama, nikamkabidhi, nikamwambia that time mdogo wangu alikuwa anaenda sekondari, Mpe hela kumsaidia school fees.
Bado kuna kifo mbele.
Mwingine alikuwa anaingia university, mpe hela kwa kitu ambacho
Alikutenga nacho.
nacho, lakini now it's msaada. So hapo ndo najua kabisa at least now people will understand what I'm doing and support me. Haikuwa hivyo kweli, kwa sababu baada hapo mama alikalisha kikao na dean of that college kunishawishi mimi nifanye human resource, ambao hapo nimemaliza Bongo Star Search. So I was like,
Kawe chara tena.
okay, naelewa mama, naelewa wazazi wana hofu hiyo, but umeona, you see, bado support me.
Yeah. Yeah.
Okay, anyway, so nilipata stress baada ya Bongo Star Search, first of all kwa sababu ya kumaintain the fame ambao unapata ghafla. You have to maintain your image na brand. It was hard because bado nasoma shule. I used some of my money for college. Nilikuwa nasoma pale A3. I was supposed kusoma DS, kuna chuo ya, yeah, but nikaenda A3.
Yeah. DSJ.
A3 wakafunga.
Ilikuwa posta nani posta.
Exactly.
Adija alikuwa anasoma hapo pia.
Ehe.
Nadhani nani kipindi kimoja.
Nililipa like one, nimejilipia my school fees for one year. Ghafla wanafunga chuo.
Ili kilifungiwa kile chuo kipindi kile ya.
Kilifungiwa, exactly. So yes.
Ulikuwa kwenye ule upepo wa kufungiwa kwa A3.
Yeah. So nikaona sijui ndo sign Mungu kuniambia yani masomo nisijisumbue, kwa sababu naona a flow. Kwa hivyo nikaendelea kwanza na nikaendelea kwa sababu kuna chuo nyingine hao walimu hao wa A3 wakatengeneza chuo nyingine ya Prudent, kwa sababu nikaona okay, wacha niendelee. Kwenda hivyo ghafla there was no money. Nyumbani pia kuna shida. Ay, nikatafuta kazi, nikapata kazi. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, tena from Bongo Star Search kuna mtu aliniona na akaona kwamba I have something I can offer, nikapata kazi hapo. Ikanisaidia kidogo, hapo nilikuwa naishi na rafiki yangu Rebecca, nikapata meneja. Huyu meneja mwanzoni alinipa contract kwamba utapata apartment fully furnished, gari, kila kitu. So exactly, lakini sasa inabidi nichague kati ya contract ya kazi.
Meneja sawa muziki wako.
Kumbuka nilikuwa na kazi na contract ya mziki, siwezi kakuwa na the same time, so I had to choose one. Also I had to choose mziki kwa sababu mziki is kwangu mimi. So kumbe haikuwa hivyo, it was just talk, lakini amna chochote.
Na amekuachisha kazi huyu mtu.
Na ameniachisha kazi. Baada ya kuachisha kazi, tulikuwa tunakaa njaa na rafiki yangu, sababu yeye alikuwa student pia. So nilikuwa nakaa tu na yeye. Tulikuwa tunakaa njaa like 3 days, hatuli 3 days. Majirani wakipita ile, vipi mbona it's like yeah. Tunajifungia like one week.
Na by the way, Angel ni mmoja wa watu ambao ni washikaji zangu ambao tumeshakaa karibu sana mpaka hii story unaiona. Na moja kati ya ambacho nitakwambia ni moja ya watu ambao ni wasiri sana. Kwa sababu maybe ni Capricorn kama mimi, sio watu ambao unapenda kuelezea sana matatizo yako hata yafike wapi, utatamani kuyamaliza wewe tu.
Kuelezea matatizo yako, no. Yaani hata kama unakufa, kufa mwenyewe.
Yeah, exactly. I understand you sana.
Yani don't share.
Yeah, that's who we are.
Unaelewa? So ikabidi tuende tuishi kwake kwa sababu rent was supposed to be paid, we were overdue like 3 months.
Na meneja ni mwanaume.
Mwanaume tena mtu mzima kama around 45 hapo. Akasema basi njoo muishi na sisi, uishi na mimi kwa sababu bado apartment yako bado kuna vitu na nini nini.
Najua mambo ya mameneja.
So I was like, basi as long as nilikuwa na Rebecca sikuwa na wasiwasi kwa sababu I knew nilikuwa na expect chochote ku happen.
Wanaume washakufanyia hivyo sana.
Yeah, kwa hivyo najua tu inakuja eventually. Ila strangely tuishi one year pamoja, hajafanya chochote wala hata ku approach nini, no. Ila alikuwa ana